Weza sababisha nikose kukupokea ama kulisikia neno lako, ninavikataa katika jina la Yesu. Tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana, nitakase, maana bila wewe siwezi. Bwana, naomba unitakase, naomba nitawaliwe nawe Bwana, nitawaliwe nawe Bwana, naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana, naomba Bwana nitawaliwe nawe. Bwana, naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana, naomba Bwana nitawaliwe nawe. Hii safari ni ndefu sana, nahitaji neema yako Bwana, naomba oh, nitawaliwe nawe. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, niongoze Bwana, naomba oh Bwana, nitawaliwe nawe, nitawaliwe nawe Bwana, naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana, naomba Bwana nitawaliwe. Sema Bwana, naomba, Bwana, naomba Bwana unitakase, Mungu mwenye nguvu. Bwana, naomba Bwana nitawaliwe nawe. Kwa hivyo napenda kama uko mbali na sisi, piga hatua mbele kidogo, tukaribie hapa ili tukaweze kusikia neno la Bwana, na Mungu atatubariki sana. Songa karibu na wenzako. Nafahamu kuna baridi. Biblia inasema kwamba watu wanapokaribiana mambo yanakuwa mazuri sana. Haleluya. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa neno la Bwana. Mwambie umependeza sana. Mwambie asante kwa kuja. Wewe ni wa Mungu. Haleluya. Haya, tupigie makofi kwa sababu umekuja kwenye nyumba ya Bwana. Amen, amen, amen. Nimekuja kuleta neno la Bwana. Kabla ya hapo, nanyenyekea sana, nataka kushukuru pastor wetu kwa wageni. Pastor Josephine ndiye mchungaji wa kanisa hili. Mtakutana naye baada ya ibada. Ninamshukuru kwa sababu ya kunipa fursa hii nikaweze kuwa mnenaji wa pili siku ya leo, na namshukuru Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tuwe makini tukaweze kusikia neno la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mada ya leo ni hii: Mungu anahitaji nini kutoka kwangu? What does God require from me? Hallelujah. What is my duty? That is the title. The duty of man. Duty of man. Or what does God require from me? Kwa hivyo ninaamini kichwa kimeeleweka vizuri. The duty of man, or in other way, the requirements of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kuanza kwa kusema hivi.
Requirement is a set of standards or rules or regulations which must be fulfilled by the subject, by all subjects. Subject ni akina nani? Watu ambao wako chini ya mtu fulani. Kwa hivyo kuna mambo fulani kama wanadamu ambayo tunafaa kutimiza katika maisha haya tunayoishi, ikiwa tunataka kuwa katika njia sawa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nchi, tuchukue mfano taifa hili la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna rais ambaye anaitwa Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Na mbali na kuwa na rais, kuna kitu kinaitwa katiba. Mwambie jirani yako katiba. Katiba, the constitution. Kwa hivyo tukiwa hapa, kuna mahitaji ya nchi kutoka kwetu sisi wanadamu ama wananchi wa nchi ya Kenya. Kuna mahitaji ambayo nchi inataka sisi tutimize, na yote hizo sheria zote ziko katika katiba ya Kenya. Yeyote ambaye anavunja sheria huwa anafanywa namna gani? Huwa anashtakiwa, si ni kweli? Ana face the hand of the law. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu ambaye anaitwa a law abiding citizen, yule mwananchi ambaye amejikakamua kwa udi na uvumba kuhakikisha ya kwamba anatii maagizo yote ya nchi, huyo anaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakushika. Lakini wale watu ambao ni watovu wa nidhamu, wanaleta ghasia hapa na pale, ati wasipoona moshi ya tear gas hawatakaa kwa amani. Hao ndio watu ambao serikali inapenda. Mariamu inakuja hapo mbio mbio, inawasanya wote, wanaenda wanapumzikia huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambao ni wana wa Mungu pia tuna katiba yetu. Bwana Yesu asifiwe. This is our constitution. The children of God are guided by this constitution. Bwana Yesu asifiwe. And if you do everything that is stipulated in this constitution, then you are called a true child of God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtoto kamili wa Mungu. Ikiwa unafuata kila kitu ambacho kimeweza kufanya namna gani kuandikwa katika neno la Mungu. Kule nyumbani, nataka niulize wazazi swali. Nataka niulize wazazi swali. Mama Mwirore, wewe unatarajia nini kutoka kwa Mwirore? Unatarajia nini? Yeye ni mtoto wako na wewe ni mzazi wake. Unatarajia nini kutoka kwake? Eh? Akutii. Anahitaji utiifu. Mwirore ako wapi? Praise the Lord. Mama anataka nini? Utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, vile nchi ya Kenya inataka sisi tukuwe watu ambao hatuna ubaya, tumenyenyekea. Na nchi ambayo tunaishi kuna hatari kubwa sana saa hii. Kama umewahi husika kwa visa vyovyote vya ugaidi na ukatiwa pingu mkononi, maisha ni magumu. Kuna services ambazo hautapata, kuna mahali ambapo hautaingia. Wameweka sasa vidhibiti, wameweka vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kusema mchana wa leo ya kwamba pia ikiwa hautatimiza matakwa ya Mungu katika maisha yako, kuna mambo pia ambayo hautapokea katika ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hivyo ni lazima tujizatiti kama wana wa Mungu kuishi kulingana na matarajio ya Mungu wetu aliye hai, ili tukaweze kupokea kila chochote ambacho Mungu wetu anaachilia kiwe juu ya maisha yetu. There are some things that are yours, but if you are not abiding to the word of God, you may never receive them. Ikiwa hauishi kulingana na neno la Mungu, hautawahi kupokea hivyo vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu ambao tuna matarajio makubwa. Jinsi Bwana ana matarajio kutoka kwetu, sisi pia tuna matarajio kutoka kwa Bwana. Haleluya. Na ninataka kusema ya kwamba matarajio ya Bwana katika maisha yetu sio magumu kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ambayo yanatufanya tukose kutimiza matarajio ya Bwana katika maisha yetu. We have ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Ignorance will make us actually not to fulfill the requirements of God. God is highly expectant on us. So long as we call him Jesus, so long as you confess Jesus to be your personal savior and the Lord and the shepherd of your life, then you have to live in such a way. Avoid ignorance in your life. Kwa sababu ignorance itasababisha usiupokee uzuri wa Bwana. Ignorance itasababisha, yani ignorance ni kutojali, wewe hutaki kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kanisa saa 5 na hakuna kitu mtafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko huko tu, umeachilia maisha yako tu, you are just careless. So you are not actually living according to the will of God. You are not meeting the standards of the Lord God Almighty in your life. Ignorance, kutojali, itasababisha ukose kutimiza maagizo ya Mungu. Kuna jambo lingine ambalo linaitwa laziness. Kuna watu tu ni wazembe. Bwana Yesu asifiwe. Wakiambiwa wafanye kitu, wanafanya tu kulingana na vile wanataka. They are not interested. They do it as if they are just being forced, as if wanalazimishwa. Hiyo pia itafanya ukose kutimiza matakwa ya Bwana. Then deliberate disobedience. Bwana Yesu asifiwe. These are hindrances. These are obstacles to fulfilling the requirements of the Lord, which I'll mention to us later. Basing on the scripture. Don't worry. I'm just giving you highlights on the things that will cause you not to fulfill the requirements of the Lord. I've mentioned ignorance. I've mentioned laziness. I'm now mentioning deliberate disobedience. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutii kwa kujitakia tu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, lakini kuna watu wameamua tu kukosa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Na usipotii, Bwana anasema ya kwamba wewe ni mtu ambaye unatoa dhabihu ambaye haina thamani yoyote mbele zake. Deliberate disobedience, kutokutii kwa kujitakia. So haya yote, ignorance, laziness and deliberate disobedience, zinasababisha ya kwamba we enter into conflict with the Holy One of Israel. Inasababisha tunaingia katika mizozo na Mungu wetu aliye hai, yeye ambaye alituumba. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiza, when we violate the commandments of the Lord, hallelujah, we provoke the Holy One of Israel to the righteous anger. Bwana Yesu asifiwe. Tunasababisha kikombe cha hasira ya Bwana kinajaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kikombe cha hasira ya Bwana kikijaa, hiyo hasira inamwagika katika maisha yetu. Hasira ina overflow, hasira ina overflow. Na Bwana akiwa na hasira juu ya maisha yako, I tell you, you will not like it. I will not like it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana kwamba baada ya kusikia Bwana anatarajia nini kutoka katika maisha yetu, tukaweze kujitenga na hivi vizuizi ambavyo vitasababisha tukose kutenda atakavyo Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira ya Bwana inaposhuka juu ya maisha ya mwanadamu, what happens? Punishment is inevitable. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ghadhabu ya Bwana ikishuka, kuna pigo ambalo mwanadamu analipata maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unateseka. Angalia wana wa Israeli Wakiwa na mtumishi wa Bwana Musa, wakaenda naye. Mtumishi wa Bwana alipoondoka kwenda kukutana na Mungu, akamwacha Haruni akaweze kuwasimamia hawa wana wa Israeli. Lakini mtumishi wa Bwana alipokawia mlimani, hawa wakaona kiongozi wetu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Haruni, sasa tutafanya vipi? Tutaongozwa na nani? Hatujui ikiwa Musa atarudi, hatujui ikiwa amekwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haruni badala ya kuwa na misimamo thabiti ya imani, he gave into the demands of the Israelites. Akakubaliana na ushauri wa wale watu. Sasa nikuulize swali, wewe mzazi ukiwa hapo, mtoto ndiye anafaa kukushauri ama unashauri mtoto? Answer me. Who is supposed to guide the other? Who is supposed to advise the other? The parent. Bwana Yesu asifiwe. So at that particular time, Aaron was the parent in charge of the affairs of Israelites following the departure of Moses. Bwana Yesu asifiwe. Akawaundia mchongo pale, akawaambia leteni dhahabu zenu mlizonazo, leteni shaba, leteni nini. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza. Alitengeneza nini? A golden calf. Bwana Yesu asifiwe. Kisha he set it before them so that they can worship. Angalia sasa hii golden calf ambayo aliwatengenezea. Sema huyu sasa ni Mungu wenu kutokea leo, na huyu ndiye mtakaye mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na these people, wacha nikuambie, these people are very ignorant. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ilifanya wakageukia miungu, wakaanza kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, a God that you have made will never be intelligent than you are. Yaani miungu ambayo unatengeneza uiabudu haitawahi kuwa na akili kukushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho hakina akili kukushinda, unatarajiaje kikukomboe? Unatarajiaje kikulinde? Unatarajiaje kikuokoe? It is very impossible. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa ndio wakaingia katika mzozo na Mungu, mzozo ambao nimekuwa nikiongelea. Ukikuwa mtu mwenye ignorance, ukiwa mtu ambaye ni lazy, ukiwa mtu ambaye you have deliberate disobedience, you enter into conflict with the Lord. Hao wakaingia kwa mzozo na Bwana. Haleluya. Wakati Musa aliporejea kutoka mlimani kukutana na Bwana, hasira ya Bwana ikamwingia. Haleluya. Maana aliona watu ambao aliwaacha wameziacha njia za Bwana, wameanza kuenenda katika njia zao. Haleluya. Alikuwa amebeba tablet pale ambapo sheria za Bwana zimeandikwa, na kwa sababu ya hasira akafanya namna gani? Akaangusha chini, the tablet ikapasuka. Haleluya. Hasira ya Bwana, the anger of the Lord, ikishuka juu ya maisha yako hauwezi stahimili. Na Mungu akiwa mbinguni alikasirika sana pia kwa sababu ya tendo hilo. Yapaswa Mkristo afahamu ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, na hii wivu ya Mungu ni wivu takatifu, wivu ambayo inachukia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine kwa kutoelewa anaweza sema Mungu anasema tusikuwe na wivu, mbona yako na wivu? Bwana Yesu asifiwe. Wivu wa Mungu ni wivu ambao unachukia mabaya, mambo ambayo si ya kiungu. Huo ndio wivu ambao tunaongelea. Na baada ya kukasirika, Musa ambaye pia alikuwa na hasira Ya Mungu ndani yake, akamwendea Bwana akamwambia, because of ignorance, Lord, these children of Israel have sinned against you. Kwa sababu ya kutojali, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya uzembe wao kufuata maagizo yako Bwana, wametenda dhambi, lakini ninakuomba ukaweze kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona sifa nyingine hapa ya Mungu ni kwamba Mungu ni mwenye rehema. Maana Musa alipokwenda kumwomba Bwana awasamehe hawa wana wa Israeli kwa dhambi walizotenda, Bwana alituliza hasira yake, akaja, haleluya, akawasamehe. Kwa hivyo wapendwa, ninataka tufahamu ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwenye huruma, Mungu wetu ni mwenye upole. Haleluya. Na yuko tayari kumsamehe kila mmoja ambaye hajakwenda kulingana na mapenzi yake. People with a remorseful heart, people with a sorrowful heart, those are the people that God is going to restore. God is going to forgive. Bwana Yesu asifiwe. Now, I have laid foundation. I want now us to get into the scripture and listen what the Holy One of Israel is saying. Hallelujah. Holy One of Israel ni Mungu, sio miungu. Hallelujah. Kwa hivyo fungua kitabu cha Mika. What is the duty of man? Mungu anatarajia nini kutoka maishani mwangu? Mungu anatarajia nini kutoka maishani mwako? Hallelujah. Mika chapter 6 verse 8. Tutasoma kwa Kiingereza pia tutasoma kwa Kiswahili. Verse 8. Sikiza. Tusome kwa pamoja kila mmoja. 1, 2, 3, let's go. He hath showed thee, O man, what is good and what that the Lord require of thee. Bwana Yesu asifiwe. What that the Lord require of thee. Bwana Yesu asifiwe. Kile, yani amekuonyesha kilicho chema na kile ambacho anatarajia ama anakitaka kutoka kwako. Haleluya. Sasa tunaendelea. But do justly. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kwanza. God requires justice. God requires honesty in all our dealings. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatarajii watu ambao wako na madoadoa katika maisha yao. Mungu anataka watu ambao wametembea katika unyoofu wake Bwana, watu ambao wametii, watu ambao wamekamilika. That is what the Lord requires from us today. He requires justice. He requires honesty from our lives. Bwana Yesu asifiwe. We need to be straightforward in everything that we do. Tunafaa kuwa watu wakamilifu katika kila jambo ambalo tunafanya. Watu wenye uwazi, watu ambao hawana njia mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda duniani utampata, ukikuja kanisani utampata. No. God wants us to be straightforward. God wants us to be stable. God wants us to be honest. Mungu anachukia waongo. Bwana Yesu asifiwe. You have been put in charge of something, but you now Embezzled funds. Unaanza kutupa makadirio ya vitu ambaye haistahili. Maybe you are a principal in a certain school. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaanza kusema ati tulinunua basi ya shule. Kama mini bus unasema mlinunua 20 million. Bwana Yesu asifiwe. Mini bus. School van unasema we bought at 3.5 million. Wheelbarrow 110,000. Hallelujah. Hao ni watu waongo. Hawatendi haki kulingana na mapenzi ya Bwana. But the Lord, the Holy One of Israel, requires justice, requires honesty from us. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, I'm talking about honesty. Wewe umetumwa dukani na unasema ati 20 bob ni transport. Transport ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yes. Atitoa ya macho. Ya macho nini? Bwana Yesu asifiwe. You are not being honest in your dealings. Bwana Yesu asifiwe. Ama unakula mkonye na unasema 10 bob imepotea, shindwe wewe. Mungu hataki tabia kama hiyo. Hallelujah. Justice. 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 Hallelujah. Another version inasema honesty. Hapo kwa to act justly is to act in an honest manner. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeketi ofisini mahali pangu pa kazi na nikasikia Mungu ananiambia, oh man, oh man, what does the Lord require from you? Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati nikisoma maandiko mpaka nipitie hapa kwa Mika, lakini macho yangu hayaoni mahali pengine, yanaona tu Mika chapter 6 verse 8. Bwana Yesu asifiwe. To act justly. Give us another version. Amplified. Let's see what they are saying. To be just. Bwana Yesu asifiwe. So, number one is justice or honesty. Number two, mercy. God expects mercy from us. Mercy, mercy, mercy. To be kind to other people. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wenye rehema katika maisha. Najua wakati nilianza kukemea maovu, wengine waliona ni kama nawaingilia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi najiingilia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I must be just in everything that I do. In my house I must be just. In the place of work I must be just. Siku ingine wacha nikwambie, nilikuwa ninaenda kazini. Haleluya. Mimi nimefika saa 1:03 na nilikuwa nyuma ya mtu hivi. Unajua kuna kuclock in. Si mnajua wale ambao ni walimu ama mnafanya kwa organization, you must clock in and out. Nimekuja tu nyuma ya mtu. Ndio hiyo ninaenda. Sasa ni 7:03 na Jumatatu ya kufika kazi ni saa 1. Inafaa ukuwe umefika. Yeye akaandika aliandika 6, sijui 6:45. Bwana Yesu asifiwe. Na tumefuatana hivi. Mimi nikaandika 7:03 yangu, wakitaka waniite, nitawaambia nilichelewa juu ya hii na hii. Sasa unaona huyo mtu hayuko honest. Bwana Yesu asifiwe. We must be honest. We must be honest. Na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is crying. The Lord is crying for justice. Everywhere there is full of wickedness. Wherever you go, even in our nation Kenya, people are not acting justly. Kuna njia nyingi za mikato ambazo watu wanatumia. Even sahi kuwa tajiri ndio the fashion of the day. Watu wanatumia njia za mikato kuwa matajiri. Watu wanafuga majini. Watu wanaenda kwa waganga. Wanaenda Tanzania, wanaenda Nigeria ili wakaweze kupata umaarufu, ili wakaweze kupata utajiri. People in ministry, they are blindfolding people. They are brainwashing people. Bwana Yesu asifiwe. I was sharing with my brothers during the week. Kuna clips huwa zinazunguka na lazima mkaweze kuzielewa. Mtu amepiga goti namna hii, mwingine naye amepiga goti namna hii, alafu pastor amesimama juu yao, mguu mmoja kwa huyu na ingine kwa huyu, anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. And they are honoring the anointing. Bwana Yesu asifiwe. They are not acting justly. Lazima, lazima. Tukaona tena mwingine anaosha watu na soda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja, yeye amesimama madhabahuni, anakumwagia soda, alafu wewe unaoga, unaoga, unaoga. Bwana Yesu asifiwe. What kind of gospel is that? Tenda haki siku zote, maana ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Tenda haki. Kuna watu wako katika ndoa, lakini simu ya mume ni ya mume, alafu ya mke ni yetu wawili. Ukiona hali kama hiyo, ujue kuna ukora inaendelea. Mungu ametuumba tuwe watu wenye uwazi, mmoja kwa mwingine. Watu wakishapatana wawili, wamekuwa mwili moja. There should be no secret between the two of you. Everything that you do as a wife, lazima mume wako ajue. Kama uko kwa chama fulani, lazima, lazima, lazima. Justice, justice. Bwana analilia justice hata kwa familia zetu, analilia justice. Mume naye ananunua ploti, hajamhusisha mke, mke anakaa tu kwa giza. Kumbe mtu ako na rentals, ako na maploti, maisha inaendelea. Hapa mama na watoto wanapiga shida. That is not the will of God. That is not the will of God. Bwana anataka justice katika kila jambo ambalo tunafanya. Na wewe mwanafunzi ambaye uko mahali hapa, nisikilize. Afadhali upate D ambaye ni takatifu kuliko upate A ambaye haina Mungu ndani yake. Ole wako, ole wako, ole wako. Do justice in everything. Do justice. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunaomba siku zetu, Mungu wakati wa matiang'i tusaidie sana, kusiwe na mianya yoyote ambaye Sababisha kuwe na udanganyifu wa mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaomba sana. Alikuwa anaitwa Tatu. Alikuwa mfupi hivi kama Mwangi. So we could pray, Mungu, tunaomba haki, kila mtu apate haki yake. Cha kushangaza, hata wenye walikuwa wanaomba mitihani isifiwe, hawakupita mitihani. Bwana Yesu asifiwe. And we praise the Lord. Hallelujah. Na huo wakati kuna watu walikuwa wameandika mwa Kenya, wale ambao mmepita shule kidogo mnajua, yaani makaratasi ya majibu, yani ndio wakiingia huko waingie nayo, wanatoa, wanaandika, wanaandika ili wapite. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni history, mtu ameandika summary from form 1 to form 4. Kama ni geography the same. Lakini mwisho wa siku mpaka wakaanza kutuambia, nyinyi kataeni kuandika, mimi ninaenda Masinde Muliro, mimi naenda Kenyatta University, mimi ninaenda sijui Moi whatever. Sisi hatukusema mambo kama hayo. Wakati matokeo yalikuja, the whole class hakuna mwenye alienda university. Hata wale wa Jaramogi Oginga Odinga wote walibaki. Wale walikuwa na hayo majibu wamepanga kudanganya katika mitihani, wote walikuwa nyuma yetu. Huyu Tatu rafiki yangu yule alikuwa na C ya 42, mimi nikawa na C ya 39. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu hajapita, watu wakaanza kufurahi, walikataa kuandika na hawajapita. Hata kama hatujapita, hata hawajapita. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa hekima yake akafungua njia. Tatu akarudi shule akasomea hapo tulikuwa, na mimi nami njia ikafunguka nikaenda kwingine. Mwisho wa mwaka ulipofika, maombi yetu tulikuwa tunalilia justice. Tatu akapata B minus akaenda Karatina, mimi nikapata B plain nikaenda Kabianga, na jina la Bwana likatukuzwa. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kuishi kwa kutenda haki siku zote, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka hasira ya Bwana isishuke juu ya maisha yako, tendea watu haki, jitendee haki. Number 2, I want to speak about mercy. Being merciful, being kind to other people, being compassionate. Yani wewe ni mtu mwenye rehema, unawahurumia watu wenye shida, unawasaidia. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Can the book of Matthew chapter 5 verse 7 be projected, please? Mathayo sura ya 5 mstari wa 7. Mungu anazungumzia kuhusu rehema. Bwana anawataka watoto wake wawe wenye rehema maishani. Kusiwe na mtu anatembea uchi na wewe unatupa nguo. Kusiwe na mtu analala kwa njaa na wewe unatupa vyakula. Kusiwe na mtu ambaye ni squatter na wewe una shamba karibu a whole county. Unafanyia nini? At the end of the day, the Bible says, what is the need of somebody gaining the whole world and losing their soul? Mbona upate vyote vya dunia na mwishowe roho yako iende jehanamu? Tuwe watu wenye rehema. Biblia inasema nini? Hebu tusome pamoja Mathayo mlango wa 5 mstari wa 7. Let's go. Heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Turudie tena. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. What you give, you receive. What you give, you do what? You receive. Huwezi peana rehema halafu upate aibu in return. Haiwezekani. That is same as say what you sow you reap. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be stingy people. Tusio watu wagumu. Wape watu vitu. Wape watu nini? Vitu.
Na kuna rehema ingine fake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nararua kila kitu. Naweka wazi. Kuna rehema fake. Unavaa nguo mpaka inaisha fashion. Mpaka hapa kwa kola inararuka ndio unasema, mwenye rehema atakupa rehema. Ati unaenda kupeana. Wewe acha mambo yako. Ya, tukiwa shuleni kulikuwa na dada fulani alinishangaza sana. Unajua shule tumekuja matabaka mbalimbali. Kuna matajiri, kuna maskini, kuna wengine wana drive wakikuja class. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna wengine wanatumiwa shilingi 500 na wanaambiwa hii 500 uchunge imalize mwezi. Kuna mwingine kila wiki 8,000 kwa simu. Pa, pa, pa. Times 1 ni ngapi? 32,000. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatafuta nyumba yenye hata haina cement chini, ulipe shilingi 700. Mwingine anaishi kwa nyumba ya 12,000. One bedroom, two bedroom. Sasa nikatembelea msichana mwingine. Ako na viatu pair 22. Nikahesabu 1, 2, 3. Nilihesabu, hakujua ninahesabu. 22. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mimi natembea tembea, hata kanisani penye tunashiriki Christian Union, kuna watu wengine hata ukiona unawaombea unasema ningekuwa na pesa huyu ningemnunulia kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 22 unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mioyo ya rehema. Tuwe na mioyo ya nini? Mioyo ya rehema. Nasi tutapata rehema kutoka kwa Bwana. Ukitaka kumpa kitu kizuri ama ukitaka kufanya rehema, tafuta kitu kizuri, mbariki mtu na Mungu atakubariki. Pea mtu kitu mpaka usikie, ai Bwana anapeana. Unasikia uchungu kidogo, yani kilikuwa kizuri kimekufurahisha, lakini kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kulikuwa na maombi kwetu na kukaja mchungaji ambaye alikuwa anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. And I had a very nice suit by then. Very nice suit. Nikanenewa, hakuna sadaka utatoa hapa. Toa hii suit na shati mpya ilikuwa ya white na tai. Bwana Yesu asifiwe. Bariki yule mtu wa Mungu. Hallelujah. It was, I say, a nice suit, a nice, nice one. Haya. Hiyo season ikaisha. Mke wangu alikuwa mbali. Wakati tulikutana ananiuliza, where is your suit? Suti yako iko wapi? Iko wapi? Nikamwambia nilitoa sadaka. Ati, hey, suti mzuri kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pea watu vitu vizuri. Pea watu nini? Vitu vizuri. Hata enda dukani nunua tu nguo na usivae, bariki nayo mtu. Mungu atakurehemu. Mungu atakufanya namna gani? Atakurehemu. Mungu atakukumbuka. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Let's now go back to the same book of Micah chapter 6 verse 6. What is the third requirement? He says, He has shown you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justly and to love mercy. Kwa hivyo tumeangalia vipengele viwili, to do justly and to love mercy. Ya tatu inasema nini? Ya tatu inasema nini? To walk humbly before God or with your God. Bwana Yesu asifiwe. Now, the third element in the requirements of God is humility. Humility, humility. Bwana Yesu asifiwe. Humility. Unyenyekevu. Usiwe mtu mwenye kiburi, nyenyekea. Humble yourself before God and he will lift you up.
Bwana Yesu asifiwe. The opposite of humility is pride. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Watanifanya nini? There is nothing they will do. Hata wananiogopa. Wewe uko na kiburi, haujanyenyekea. Nitapiga mtu saidi mlipe. Bwana Yesu asifiwe. Uko na pesa ndio hatukatai, lakini uko na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ati unipige unilipe. Who told you? Ati ukinipiga unafaa kunilipa? Hiyo kwanza ni uchokozi. Wewe hata unafaa ushtakiwe. Bwana Yesu asifiwe. Humility, humility. Hata kama uko na pesa kiasi gani, una magari mangapi, una shamba kiasi gani, una biashara nyingi, hata zingine ziko Tanzania, usitudharau. Nyenyekea. Ukienda mahali kuna watu, sahau kila kitu ambacho kinaitanishwa na wewe. Jua tumekuja hapa kwa sababu fulani. Kama ni kanisa, jua tumekuja kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu kiburi. Bwana anataka tuwe watu wanyenyekevu, lakini watu wengine wana kiburi. Tukawa shuleni, tulikuwa kwa choir department ama choir ministry. Halafu kukawa na dada mmoja kutoka Ukambani, kweli amebarikiwa na sauti nzuri, alto. Akiimba tu unasikia tu mic inatetemeka tu hivi, unasikia ni kama Bwana anapitia mahali pale. Sasa huyu dada alikuwa na kiburi. Alikuwa na nini? Kiburi. Hakuwa amenyenyekea. Anataka kila Sunday yeye aongoze wimbo, na tuko watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Asipopewa kuongoza anakasirika. Yeye kazi yake anataka tu akuwe na mic ya kulead, hataki kukuja huku nyuma paka. Unaona huyo mtu si mnyenyekevu. Hata kama amepewa kipaji cha kuimba na Mungu, bado hana unyenyekevu ndani mwake. And pride can hinder your success. Kiburi inaweza kuzuia mafanikio yako. Proverbs chapter 16 verse 18. The Bible says that pride comes before a fall. Kiburi hutangulia anguko. Yule mtu mwenye kiburi utamuona ameanguka. Pale mahali umetoka, lazima kuna mtu ambaye unamjua alikuwa yeye ndio kusema kwa kijiji. Wale wenye shida wangeenda huko, lakini saa hii hata wewe ni bora kumliko. Wangapi wameona watu kama hao? Nisikuwe naongea vitu ambavyo havijaonekana. Yaani mtu alikuwa na vitu vingi, lakini akafika mahali vitu vikaisha.